Let's go. Kafanana na nani? Dem fulani kama namjua. Kafanana na nani? Kweli ni nani ye? Dem fulani ye. Kwa kila goti na dua anajibu yeye. Usije taka harusi, usije taka harusi uka sikimbilie mume. Kuwa na subira, usiwe na pupa we. Mola amekuumba, ukimwomba yeye eti jiamini mama, usiwe na mapepe. Tuliza alema, tuliza alema. Hata kama tuko ki-VIP leo, lakini unaruhusiwa kuzungusha mduara, au sio? Sasa weke mikono juu hivi. Wanawake oye! Wanaopenda mama zao wapige kelele. Ndio maana tunasema hello mama, hii ni kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, mama, usiku na mchana. Tabia na heshima, busara na hekima, ulinifundisha vyema, si na kuombe upumzike. Matatizo ya kweli ninayapitia, yale ulionihusia, malezi ya mama, elimu ya haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi.
Tuko na BELLA baada ya kumaliza show. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa. Eh bwana, hongera sana kwa bonge moja ya show.
Ya, tunashukuru Mungu, show imeenda vizuri. Maana show Dar es Salaam sasa hivi ni ngumu sana. Kwa tunashukuru Mungu, muda mrefu sana sijafanya show Dar, lakini nimeona nilikuwa naangalia experience za show zingine. Watu wanasikia show za BELLA, nikizingatia na show zingine za navyokuwa na experience ya watu wengine kwa jaribu kufanya show. Kwa sasa hivi kuna ugumu fulani kuleta watu. Ni vigumu sana yani. Dar es Salaam kusanya kijiji imekuwa kigumu sana.
Lakini tumetisha. Lakini leo tumetisha naona.
Lakini ilikuwa VIP concert na watu wametikia mwito. Nashukuru sana.
Naona tiketi zilikuwa zimeisha mapema kabisa.
Ma VIP table ilisha mapema. Leo tulikuwa tuna introduce ngoma ya pili kutoka kwenye album yangu. Inaitwa Only You ambayo nimeimba na ROSA REE. Kali sana.
Niliposikia kuna ngoma ya Only You pamoja na ROSA REE, nikajua nitamsikia BELLA amechana humo ndani au ROSA REE ameimba. Lakini imekuwa tofauti.
Watu walitegemea hivi, lakini ngoma ya kuchana ipo. Nafikiri watu wako karibu na mimi wanajua napenda sana hip hop. Ndio maana niliimba kina Khaligraph, nimeimba kina Joe, nimeimba na kina AY na FA. FA sasa ni mheshimiwa. Yeah, tunamtakia kila laheri FA, mheshimiwa FA. Tutamsupport mwanzo mwisho, na najua kwamba FA ni mtu mwenye akili. Najua atafanya vitu vizuri sana. Atafanya vitu vizuri kwa Muhezi, inaitwa Muheza ya. Najua kwamba atafanya mapinduzi mazuri sana. Ataleta mabadiliko. Kwa hiyo tunamsupport. Mimi na appreciate sana FA, ni mtu ametulia. Najua mtu aliyotulia utamuelewa tu. Akili yake imetulia. Anaweza ka plan vitu vizuri yani. So napenda hip hop. Ndio maana kwenye muziki yangu ikiwa 2 3 4 5 huwezi kushinda kusikia hip hop.
Lakini kwenye hiyo album hip hop ni moja tu ambayo hii ambayo nimefanya. Nina ngoma 11 mkononi na video 8. Ndio tumeanza utaratibu wa kuziachia. Yeah.
Sawa bana, katika hii ngoma nimesikia kuna mstari anasema Rosa Ree kwamba yeye ni G lakini
Kila kwangu yeye ni
umemfanya kuwa ready.
yeah.
Nataka kujua experience ya kufanya naye kwenye video, kwa naona amejiachia sana kimahaba na nini. Kulikuwa na ugumu wote wa kufanya naye kazi ile kujiachia?
Okay, Rosa Ree ni hip hop OG, ile OG hip hop ile na kaza. Lakini tulivyokuwa tunafanya tunaandika ngoma, yeye mimi nilivyoandika kutokana na mashairi yangu tulishauriana kwamba asilete ugumu kwa sababu mkuu hajafanya nyimbo mapenzi. Ilikuwa itabidi alainike, abadilike. Watu wamemzoea Rosa Ree gangster. Rosa Ree ni gangster. Alafu ni kweli ni Rosa Ree ni gangster sana, ni gangster. Yeye ni G yani. Rosa Ree huwezi. Rosa Ree hata kumtongoza hivyo huwezi. Ukikaa naye hivyo huwezi kumtongoza. Rosa Ree ni bonge la gangster. Yaani yule mwanaume yani. Yaani ile yani kakaza yani. Rosa Ree yani huwezi kumletea utani. Yuko vizuri sana. Alafu bonge la artist anajua sana. Lakini undani mwake iko peace sana, ana peace, ana mapenzi, anapenda watu. Yuko vizuri lakini napenda lifestyle yake. Huwezi kumzoea. Ndio maana Rosa Ree ana list za wanaume bongo. Ule azoeleki yule.
Kwa kufanya naye kazi ilikuwaje? Hakukuwa na shida kwenye video kwa sababu ya ugumu wake?
Ana respect sana watu. Ana respect.
Au kwenye video ulimwambia?
Nataka kuletea mazoea hauwezi. Ila kwenye video ilikuwa itabidi Msafiri atuambie kwamba tumbadilishe kwa sababu kaimba mapenzi, tujaribu kumbadilisha kama msichana. Yaani aende kama msichana hadi kwenye video. Alikuwa anakataa, ilikuwa ngumu, alikuwa anakaza. Kwa zile vitu ilikuwa aliyepewa script, ilikuwa inabidi alilainishe kwangu kwamba ngoma ni ya mapenzi, aje kwangu kama demu wangu yani. Umeelewa? Unajua muziki ni kama movie, eh? Unapewa script kwamba mtadate na huyu, mweza kalala kitanda kimoja, mnaamka nini? Na tumefanya hizo vitu. Yaani ilikuwa itabidi wewe hivi kwa sababu ni mapenzi, nyimbo mapenzi. Kwa itabidi awe msichana. Ndio maana itabidi tu kidogo mpe kiss, ilikuwa ngumu ile. Yaani mpaka kani zile kiss mpaka kuna sehemu kani kiss ile kuni kiss tu Rosa Ree ni gangster. Yule ni gangster. Na ni gangster.
Sawa bana, tunamwona Dully leo amekuja hapa pia na amesema hadharani kabisa kwamba yeye ni shabiki yako. Sawa. Lakini pia ameperform ngoma mbili za kwako. Wewe ni judge wa BSS. Nataka uniambie amefanya vizuri kama dance inavyotakiwa?
Na Dully ni legend, nampa heshima kubwa. Anapenda muziki yangu. Dully ni msanii mkubwa. Of course anajua. Anajua, huwezi kumjudge Dully. Huyu ni legend, huwezi kumjudge legend. Lakini anajua.
Wewe unaweza kuimba pia ngoma zake kama yeye ambavyo anaziimba za.
Mimi najua wazo langu ni kuwa na wewe mwisho mpaka kifo. Nenda shule kwanza, alafu mambo shule atafuata baadaye. Yeah, nilikuwa napenda sana Baby Candy, ndio kipindi nimejua na Dully, tukawa marafiki sana Dully. Dully anapenda vitu vizuri. Mr Blue na Dully ndio marafiki zangu wa kwanza. Na sijui Kiswahili. Mr Blue na Dully ndio walikuwa marafiki. Nilianza na alikuwa nilijuana kwanza na Dully. Dully ndio alinitambulisha Blue. Zahabu Records. Tuko Zahabu pale Tabata. Nilikuwa sijui Kiswahili vizuri. Lakini na hit lakini sijui Kiswahili vizuri. Kwa Dully akiona msanii mpya anakuwa excited kuwa naye karibu. Kwa Dully kuwa na mimi karibu, tunaenda Tabata. Ndio nakaenda kukutana kina Dully, nikaenda kukutana kina Mr Blue. Yani yeah, ndio marafiki zangu. Hapa tunaongelea 2006. Marafiki zangu wa mwanzo yalikuwa Dully alafu Mr Blue. Ndio kwa tunashinda nao, yeah.
Kuna ngoma ulifanya ya Diamond ukimuona, ulifanya remix, lakini ukafanya ya mwanadada nani yule anaitwa si ulisema, eh? Umefikiria pia kufanya ngoma ya Dully kwa sababu ni moja kati ya shabiki yako mkubwa?
Okay, ikitokea kufanya nini naweza nikafanya.
Na ni ngoma ipi ambayo unaweza kaifanya?
Baby Candy. Napenda sana Baby.
Kwa nini Baby Ken?
Naipenda tu melody zake, naipenda. Ndio ngoma ambayo inanikumbusha mbali. Ndio najifunza kujua Kiswahili na nilikuwa najifunza kujua Tanzania. Ndio ile ngoma ilikuwa na hit yani Baby Candy. Yeah.
Sawa bana, lingine lolote kuambia shabiki zako?
Naachia album yangu, nimeanza kuachia ngoma za album. Tumeachia ngoma ya pili kwenye album yangu. Tuna ngoma mbili ambazo tumeachia. So hizo nyimbo mbili naachia time kidogo ya promo. Watapata utaratibu wa kupata album yangu. Bado sijaachia album full, lakini kuna nyimbo mbili, Pacha na Only You iko kwenye album. Tunafanya utaratibu wa kwenda kuzindua. Zikifika video 5 ndo kama nilivyosema kwenye press conference. Zikifika hapa tunazindua, lakini tunazindua Mwanza. Uzinduzi wa kwanza ni Mwanza.
Kwa nini umeamua kwenda Mwanza mbali huko?
Naanza huko na sababu zangu, kwa sababu mimi najua show. Najua mimi ni msanii ambao
Lakini Dar es Salaam pia tutazindua.
mimi najua na maana yangu sio maana yangu. Najua sehemu kuna hela. Najua sehemu za hela. Sasa hivi hela ziko mikoani.
Watu wanapata hela.
Naweza pia nikafanya Dodoma au nikaweka Mwanza. Hela ziko mikoani. Da sasa hivi. Yaani da sasa hivi kama mheshimiwa alivyosema kwamba kama wewe ni mwanaume ukikaa muda mrefu hapa basi wewe mwanaume. Kwa hiyo kuna zile ujanja ujanja imepungua pungua sasa hivi. Yaani naweza kusema kwamba bata zimepungua da. Hamna bata, bata zimepungua. Wala bata amepungua. Yaani wala bata ni wachache sana. Unaweza kaandaa issue ukaleta ukaita watu na usipate watu. Sio kama wewe upendeki, unapendwa, lakini unaweza kaita watu na promo wakaja watu wachache.
Sawa bana, tunashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.